Nabi kukosa mchezo dhidi ya TP Mazembe. E bwana, breaking news ni kwamba kocha wa Yanga Nasreddine Nabi anatarajiwa kukosa mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe kulingana na sababu ambazo zimetajwa leo kwenye presi ya Yanga kujiandaa na mchezo dhidi ya TP Mazembe, ambapo kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amethibitisha kwamba Yanga watamkosa Nasreddine Nabi kulingana na matatizo ya kifamilia ambayo yamempata huko nchini kwao wanapoishi kwa maana ya Belgiji. Tunafahamu kwamba Nabi ni raia wa Tunisia lakini anaishi nchini Ubelgiji, hivyo amepata matatizo ya kifamilia, hivyo ataukosa mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe. Hivyo mchezo kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe unatarajiwa kuongozwa na kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze, ambaye kupitia taarifa yake ya press conference ya leo, taarifa ambayo imetoka sasa hivi katika press conference kwa maana ya mkutano wa waandishi wa habari wa kujiandaa na mchezo kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga, kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze amethibitisha Yanga itamkosa kocha Nasreddine Nabi ambaye ameenda nchini Ubelgiji na amekutwa na matatizo ya kifamilia. Hivyo katika mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe kocha Nasreddine Nabi atakosekana katika mchezo huo. Yanga inahitaji ushindi dhidi ya TP Mazembe, huku pia ikiangalia ushindi, ikiombea ushindi wa mabao machache wa US Monastir dhidi ya Real Bamako ili wajihakikishie nafasi ya kuongoza kundi D la kombe la shirikisho, ambalo malengo makubwa ya klabu ya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanaongoza ligi ili wakipangwa kwenye hatua ya robo fainali basi waweze kuanzia ugenini. Sheria ya anayeongoza kundi lolote atakapopangwa na mtu anayeshika nafasi ya pili katika kundi husika, basi wanapopangwa katika hatua ya robo fainali, basi yule aliyeongoza kundi anaanzia ugenini, kisha mchezo wa mwisho robo fainali anamalizia nyumbani, jambo ambalo naona Yanga ni faida kubwa kwao.